Young Africans ikicheza bila Khalid Aucho inakuwa ni Young Africans ya namna gani ikiwa ina Bangala lakini namkosa Aucho? Kumbuka hawa ni watu ambao wakati fulani wanacheza wote kwa pamoja.
Wamecheza mechi mbili za ushindani bila Khalid Aucho. Mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting, ya pili mechi dhidi ya Namungo.
Yes, mic yako iweke vizuri.
Mechi dhidi ya Namungo walisare, mechi ya Ruvu Shooting walidraw. Kuna utofauti kiasi fulani.
Mechi ya Ruvu Shooting alishinda.
Ya Ruvu Shooting walishinda, Namungo akadraw. Kwa mfano mechi dhidi ya Ruvu kwa kiasi fulani ulikuwa ukiangalia ulikuwa huwezi kuona tofauti sana kutokana kwamba muda mwingi Mukoko alikuwa hahusiki kwenye build up ya timu. Yeye alikuwa timu ikiwa anaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, anaruhusiwa kwenda mbele, na haswa kipindi cha pili baada ya Farid kuingia. Na nafikiri Farid aliingia kipindi cha pili ya Saido aliingia kipindi cha kwanza baada ya Yakuba kuumia. Muda mwingi ulikuwa unamuona mchezaji ambaye alikuwa anacheza akitokea pembeni anakuja kukava eneo la katikati, walikuwa bado wanafanya build up na wachezaji wawili. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuona hiyo pengo yake sana. Nafikiri pengo la Aucho linaonekana sana kwenye mechi dhidi ya Namungo, na kitu ambacho kinaweza kikatofautisha yeye kuwepo uwanjani na kuto kuwepo uwanjani, maana yake ni kwamba kama unacheza na timu ambayo inakufanyia pressing kuanzia mbele, tayari kuna yani unakuwa hauna ule unpredictable factor inapotea kwenye timu yako, kwa maana kwamba timu inakuwa inajua wewe hata kama utataka kufanya build up kuanzia nyuma, mpira ni lazima utampelekea Bangala peke yake. Aucho nani Mukoko hana ule uwezo wa kufanya half turn na kupokea mpira kutoka kwenye back four na kuprogress kuelekea mbele. Maana yake ni kwamba unaitengenezea timu urahisi kama inataka kukupress kuanzia mbele. Wanajua mtu wa kumpress ni peke yake ni Bangala ndio ambaye atachukua mpira kutoka nyuma na kwenda mbele. Akiwepo Mukoko hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo timu pinzani inakuwa inapata urahisi wa kuwafanyia pressing Young Africans. Kwa hiyo hiyo unaweza kuona kwa ni pengo kidogo. Akiwepo Aucho, manake Yanga anakuwa na uwezo wa kufanya build up na wachezaji wengi sana. Unazungumza Mwamnyeto anaweza kupiga pasi kuelekea mbele, Dickson ana uwezo wa kupiga pasi kwenda mbele, na mara nyingi labda huwa inatokea unaona mara nyingi Bangala ndio huwa ana drop katikati ya masenta back watatu, kwa hiyo anakuwa na wachezaji watatu, then Aucho anakuwa mbele yao, wanafanya build up na wachezaji wanne Aucho akiwa uwanjani, lakini Aucho akiwa hayupo uwanjani wanalazimika kufanya build up na wachezaji watatu. Na kwenye mpira inatokea sana kuiona timu ina press kuanzia mbele ule mstari wao wa kwanza na wachezaji watatu, lakini kitu ambacho kwangu na guarantee ni ngumu kuweza kukiona ni kuona timu inaanza press kwa ule mstari wa mbele wakiwa wanafanya pressing na wachezaji wanne, ni ngumu sana kuweza kuona.
Yes.
Kwa hiyo kufanya build up na wachezaji watatu huwa kuna namna ambavyo inawafanya Yanga kuwa anatabirika sana akiwa Aucho hayupo, lakini akiwepo wanafanya build up na wachezaji wengi. Kwa hiyo inakuwa hata ngumu kwa timu pinzani kusema iende kuwa press. Mara nyingi Yanga anakuwa anabaki bado na mchezaji mmoja ambaye anakuwa free, na mara nyingi ndio ambaye anakuwa Aucho, na hata akipokea mpira unaona forward pass kwake zinakuwa za haraka sana.
Na mtu
Na kwa kuongezea tu hapo, hata ukisikia post match ya Namungo wanakwambia kitu ambacho walikifanya ni kukata line tu kati ya Bangala na Faisal. Basi. So it was that easy. Yani hakikisha kwa sababu wanajua build up yao yote lazima ipitie.
Itaanzia kwa hawa wawili.
Yani Bangala ni lazima mtu ambaye atakuwa anashuka hapa kwa ajili ya kuchukua huu mpira kuusogeza hapa kwa Fei. Wakamweka mtu mmoja ambaye akana man mark Faisal na mtu mwingine tu kwa ajili ya kumsumbua Bangala kuhakikisha kwamba hapati easy option ya pass. Na ndio maana mara nyingi ulikuwa unamwona Bangala pia either atarudi nyuma kwa Jobu, either atarudi nyuma kwa Mwamnyeto, either atapiga sideways kwa Morocco, either ilikuwa ni ngumu yeye kupenetrate katikati kwenda kumpata mtu kama Faisal. Lakini wakiwa na Bangala pamoja na Aucho, wao wenyewe tu wawili wanaweza kawa outplay watu watatu mpaka wanne. Kwa hiyo ilikuwa inatengeneza room kwa mtu kama Faisal.
Mwakisu, utakuja kutuambia Aucho ni exceptional kiasi gani katika Yanga hii hapa. Wakati huo tuwashukuru washirika wetu ambao tumekuwa nao katika kivumbi cha kwanza.